Wewe haukumchagua.
Ngai wakwa wĩ magegania.
Ebu sikiza venye John Methu amepeleka Lee Kinyanjui. John Methu, he fear no one. Yaani yeye hakunaga kesho, yeye ni hapo hapo, akikupata na akipata time yako anakupeleka siaka siaka siaka. Ebu sikiza venye alipeleka Lee Kinyanjui.
Na unajua mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza. Nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number one kutuhubiria, ukatuambia William Ruto ni mtu mkora, William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathi Gachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio tu, wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe ile mahubiri, hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka, ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya, kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa.
Methu aliamua kupatia Lee Kinyanjui free advice na akamwambia huyo mtu mko na yeye lazima ukae rada yake kabisa. Kwa sababu ya nini? Huyu ni yule mtu akihitaji kitu kutoka kwako hakuna kitu hawezi fanya, na akikipata hakuna siku ataona wewe ukiwa wa maana. Walikuwa na Rigathi Gachagua na venye alifanya Rigathi Gachagua, wewe unajionea kwa macho yako. Lakini kumbuka, wakati alikuwa anakuja mlima, alikuwa anafanya kila kitu, alikuwa anajifunza mpaka kuiba music za Kikuyu.
Ngai wakwa wĩ magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ magegania.
Na John Methu ameiba hiyo music venye Kasongo alikuwa anaicheza. Ebu sikiza hapa.
Ile kitu kidogo mimi naweza kuadvise kidogo tu, unajua wanaruona anarumenya na ithuĩ twarĩ kuo mbere yaku muthuri ũyũ ũrona haha ũyũ matũraga na mũthuri ũcio mũnene waku na akiaria arugamĩte mbere ya andũ ahota kuona muthuri mwega muno. Ndio maana hawa akina Raphael Tuju wanatuchekelea, wanatuambia sisi tuliwaambia tu msichague mtu, nyinyi mkachagua hii mtu. Wacha nikwambie Raphael Tuju, kama hiyo mtu angesimama hapa hawezi nyima yeye kura. Ngai nĩ mega hende ciothe. Na ile mtu ni mkora mpaka alikuwa amejifunza nyimbo za Kikuyu, anasimama hapa Ngai wakwa, Ngai wakwa. Yaani mtu mkora hata hakuna vile tungeweza kuepuka hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha Karua, usiseme ati sisi mlituambia njia tukakosea. Hata wa Reverend walikuwa nasikia Ngai wa, wanasema hii ndio mtu kabisa, mtu mwenye anatufikisha. Sasa safari ni mbili. Yeye ametutengenezea safari yake. Amesema safari yake anataka kutufikisha mahali inaitwa Singapore. Na nyinyi watatu, nyinyi si watatu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Justin Muturi, na nyinyi wote ambao mko hapa, mpaka wewe Lee Kinyanjui tutakuweka hapo ndani, kwa sababu yule anataka kutupeleka safari ya Singapore, na nyinyi mnataka tumtutengenezee basi mpya, muweke miguu mpya, ile inaitwa miguu ile kabisa sawa sawa. Tuone katikati ya basi ya Singapore na basi ya kwenda Sugoi gani itafika mbele ya nyingine.
Ngai wakwa wĩ magegania.